Zangu waumini katika Kristo, wapendwa sana wanaparokia ya Mbarali, tukiwa ndani ya jubilei ya miaka 125 tangu tulipopokea Injili na jubilei ya miaka 50 ya ukuhani wa askofu wetu, kama jimbo la Iringa tulionelea tuwe na hija ya msalaba utakaozunguka katika parokia zetu na baadhi ya taasisi, na tukawa na kauli mbiu ambayo tumeiacha mwanzoni mwa mahubiri yangu inayosema Jubilei Iringa. Basi ndugu zangu waumini, tukijaribu kutafakari katika jubilei ya miaka 125, tunatafakari juu ya fadhila tatu za kimungu ambazo ni imani, matumaini na mapendo, bila kusahau historia ya Ukristo katika jimbo letu la Iringa. Ndugu zangu waumini, katika jubilei ya miaka 125 tangu tulipopokea Injili na miaka 50 ya ukuhani wa askofu wetu, tulidhamiria tuwe na hija hii ya msalaba ili tuweze kufufua na kuisha imani yetu, mapendo yetu na matumaini yetu kwa Mungu. Ndugu zangu waumini wana Mbarali, msalaba huu sasa uko parokiani kwetu toka asubuhi tulipopokea kwa maandamano kutoka kwa wenzetu kule parokia ya Ujewa. Sasa uko ndani ya viwanja vya parokia ya Mbarali, kama ambavyo tumeendelea kukesha, kusali, tukiendelea kumwomba Mungu kupitia mwanaye aliyejisadaka msalabani. Tuna kila sababu ya kujivunia na kumshukuru Mungu kama wana Mbarali kwa kufikiwa na msalaba huu ambao utafufua imani yetu, matumaini yetu na mapendo yetu kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu waumini, tukijaribu kurudi nyuma, tunaona msalaba au mti wa msalaba kabla na baada ya Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa ni njia ya kikatili na kutisha ya kutesa watu. Kifo juu ya msalaba ilikuwa ni aina ya utekelezaji uliotengwa kwa ajili ya majangili, kwa ajili ya watumwa walioasi na wote waliofanya majanga makubwa ya kutisha katika jamii. Hao waliteswa kwa mti wa msalaba. Na majina ya hawa wahalifu walioteswa, waliofanya matukio makubwa hayo ya kijangili na matukio mengine, yalizuiliwa kutajwa si tu kwa raia wa Kirumi, lakini pia yalitakiwa kutofikiriwa katika jamii. Yaani majina hayo yalitakiwa yasahaulike kabisa katika vichwa vya watu kutokana na matendo waliokuwa wakiyafanya na muono wa jamii ya kipindi hicho. Lakini pia majina yao ya hao wahalifu yalitakiwa kutofikiriwa katika jamii. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani kifo cha msalaba kipindi hicho kilivyokuwa cha aibu na dhihaka kwa jamii. Ilikuwa ni kifo cha aibu na dhihaka kwa jamii, na ilikuwa ni kawaida, ilikuwa ikionekana kwamba mtu mmoja Amejitangaza kuwa alikuwa ni mfuasi wa yule aliyesulubiwa msalabani, mhalifu, alionekana ni mpumbavu anayetia aibu na anayeenda na kinyume na mtazamo wa kijamii. Yule ambaye alikuwa ni mfuasi wa yule mhalifu aliyesulubiwa msalabani. Mtume Paulo anaandika akisema, Wayahudi wanataka ishara na Wagiriki wanatafuta hekima, lakini sisi tunamhubiri Kristu aliyesulubiwa msalabani. Kwa Wayahudi jambo hili ni kikwazo na kwa watu wa mataifa ni upumbavu. Tunasoma hayo katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza aya 22 mpaka ya 23. Na kipindi hicho tunaona Wakristo toka mwanzo kabisa wa Ukristo wao, kipindi hicho walitafuta namna ya kushuhudia imani yao katika maisha yao. Walitafuta njia nyingine ya kushuhudia imani yao kutokana na mazingira ya kipindi hicho ambayo hayakuwa shwari sana. Yalikuwa ni mazingira ya mateso. Mtu akionekana amevaa msalaba au nini, basi wewe ni mfuasi wa Kristo, basi unakamatwa na unaweza kuuawa. Kwa hiyo walitafuta njia nyingine za kujificha. Kwa hiyo waliweka alama mbalimbali ambazo isingekuwa rahisi kutambulika kwamba wao ni Wakristo. Kwa hiyo badala ya kutumia misalaba kuweka katika makaburi yao, katika nyumba zao na sehemu nyingine, walitumia picha za samaki. Mtu akiona samaki anajua hapa lugha ya akili, hamna kitu. Walitumia picha ya nanga, walitumia picha ya mvuvi, walitumia picha ya mchungaji kuweka katika makaburi yao na sehemu nyingine, na sio msalaba. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kipindi hicho kabla ya karne ya nne jinsi mazingira yalivyokuwa magumu ya mtu kumshuhudia Mungu, kumshuhudia Kristo kwa alama ya msalaba ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaona ni kuanzia karne ya nne na kuendelea ndipo msalaba ulipotumika kutambulisha Ukristo wao, na ndipo misalaba ilipoanza kutengenezwa kwa vitu vya thamani kama ambavyo tunaiona misalaba ya leo. Ilianza karne ya nne. Before that time it was not allowed. Kwa hiyo tunapotafakari leo hii hija ya msalaba katika parokia yetu ya Mbarali, tunatafakari alama hii ya imani yetu. Msalaba huu ni alama ya imani yetu. Kwa hiyo tunapoabudu msalaba, haina maana kwamba tunainama na kubusu kitu cha nyenzo kilichotengeneza msalaba. Yaani sio kwamba tunainama na kubusu na kuabudu huu mti wa mbao huu uliotengeneza msalaba, na wala si mateso ya Kristo peke yake, bali tunaabudu mtindo wa maisha wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyejisadaka msalabani. Ndio tunaabudu huyo. Kwa hiyo tunaabudu kilicho ndani ya msalaba. Ukienda kwa madhehebu mengine.
Kwa hiyo tunapotafakari juu ya msalaba, ina maana tunachagua msalaba. Tunapotafakari na kuabudu msalaba huu ulio mbele yetu, ina maana kwamba tunachagua msalaba kama alama ya mwongozo, kama alama ya mwongozo wa maisha yetu ya Kikristo, alama ya mwongozo wa maisha yetu ya Kikristo. Ndio maana liturujia ya leo tuone kwamba msalaba kama alama ya wokovu wetu, tuone msalaba kama alama ya wokovu wetu. Hiyo lazima iingie katika fikra zetu. Kwa hiyo mwaliko huu wa kuona msalaba kama ishara ya wokovu wetu, mwaliko huu wa kuona msalaba kama ishara ya wokovu wetu tunaupata katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 mpaka ya 9. Tunaposimuliwa juu ya tukio kubwa lililotokea kwa wana wa Israeli walipokuwa jangwani, walipotoka kule Misri, ambapo kule jangwani walipokuwa safarini, hali ya maisha ilikuwa sio nzuri sana, ilikuwa ni ngumu ya kutisha. Watu wakaanza kumnung'unikia Mungu kama ilivyo kawaida ya binadamu. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba tenda wema uende zako. Hali ya jangwani haikuwa nzuri, hakukuwa na chakula, walipata kwa kiasi maji, joto kali kule jangwani. Na hivyo kutokana na kumzungumkia Mwenyezi Mungu na hali ya kutia mashaka juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika safari yao, kulitokea nyoka, wakawauma na kuwaua watu wengi sana walipokuwa kule jangwani. Musa hakujua afanye nini. Alimgeukia Mungu na Mungu akamwambia, jifanyie nyoka wa shaba, jifanyie nyoka wa shaba. Mungu anamwamuru Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa na vinyoka hivyo aitazamapo hiyo nyoka ya shaba ataishi, ataishi. Sasa walimu wa kipindi hicho, wataalamu wa maandiko matakatifu, wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema kwamba Wayahudi hawakuokolewa kwa sababu waliinua macho yao kwa yule nyoka. Hawakuokolewa kwa sababu, si kwa sababu waliinua macho yao kwa yule nyoka wa shaba, bali kwa sababu waliinua mioyo yao kwa Mungu. Waliinua mioyo yao kwa Mungu, ndio maana waliponywa, waliokolewa na vile vinyoka, sio kwa yule nyoka aliyemtazama wa shaba. Kwa hiyo Mwokozi wao Yule nyoka wa shaba, sio yule nyoka wa shaba. Kitabu cha Hekima ya Suleiman kukazia hiyo kinasema kama mtu akiitazama alama, kama mtu akiitazama alama hiyo aliponywa. Alama hiyo tungechukulia alama ya nyoka wa shaba, aliponywa. Lakini kilichomponya sio hicho kitu alichokiona, yaani mfano yule nyoka wa shaba, bali wewe uliye Mwokozi wa watu wote. Manake Mungu mwenyewe ndiye aliyewaponya, ndiye anayeponya, sio alama ya kitu ambacho kinaonekana mbele ya macho. Tunasoma hayo katika kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ya 16 aya ya 7. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaweza kuona kwamba msalaba ni kitu cha thamani katika maisha yetu. Msalaba sio haiba, sio kitu cha kuvutia cha kuwafurahisha watu. Msalaba si kwa ajili ya kutuliza magonjwa yetu au kuweka ndani ya nyumba zetu kutakatifuza, si msalaba. Wakati naandaa mafundisho yangu nilisema leo, ukiangalia mara nyingi huwa najiuliza sana, nikienda sehemu za mijini, hasa Dar es Salaam na hata mikoani na hata hapa Mbarali, utakuta vijana na baadhi ya wasanii wamevaa misalaba mikubwa kabisa, sio msalaba mdogo, mkubwa kabisa. Lakini ukimuuliza hivi maana ya msalaba huu ni nini? Hajui. Na wanavaa misalaba hiyo wakati fulani mpaka wanapocheza na muziki, unakuta mtu anacheza amevaa msalaba, yaani amevaa msalaba, hajui hata maana yake nini, yaani anachukulia msalaba kama fashion. Amevaa msalaba tu hapo, watu wamuone, basi aonekane na yeye sharobaro au sio nani. Yaani msalaba umuonyeshe yeye, umtukuze yeye, sio Mungu. Huu sio maana ya msalaba ambao sisi tunatakiwa tuvae kama Wakristo. Kwa hiyo msalaba vile vile si kwa ajili ya kuweka katika nyumba zetu, kwa ajili ya kutakatifuza, kwa ajili ya kuwavutia watu. Hapana. Kwa yule mwenye imani, tena imani iliyo thabiti, atauangalia msalaba kama mwongozo mkuu, naona kama mwongozo mkuu na alama na muhtasari wa mtindo wa maisha aliyoanzisha Yesu Kristo. Yule mwenye imani atauona msalaba katika maana hiyo. Na mimi nawaomba waumini ndugu zangu, tuone msalaba katika maana hiyo, tutauheshimu kama ambavyo tunauheshimu msalaba huu ambao umetembelea katika parokia yetu ya Mbarali. Sasa katika maisha yetu, wakati fulani tunakumbana na changamoto za maisha, pale ambapo tunakabiliwa na chuki, wivu wa kupindukia, kijicho, Mambo haya yanatia sumu katika roho zetu, kwenye roho zetu na kuhatarisha maisha yetu ya kiroho. Mimi nimetaja machache, lakini yako mengi sana, nyinyi mnayafahamu. Haya ni mapitio katika maisha yetu, ambapo sasa sisi kama Wakristo tunatakiwa kutafakari tunapopitwa na changamoto hizi, kutafakari juu ya yule aliyeinuliwa juu ya mti wa msalaba, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapokumbana na changamoto hizi, tutafakari juu ya yule aliyeinuliwa juu ya mti wa msalaba, huyo aliyoko mbele yenu, mti wa msalaba, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapomwangalia yeye kama ambavyo tunamtazama leo, atatuambia tuyaunganishe maisha yetu hayo yenye changamoto na yake, na tujitoe sadaka kwa ajili ya ndugu zetu katika Kristo. Tumtazame huyo. Tukirejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 mpaka ya 17, tunaambiwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye, si kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa. Aliyetumwa ndiye huyu aliye katika mti wa msalaba, si kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa. Haya ni maneno ya faraja, ni maneno ya matumaini katika maisha yetu, maneno ya matumaini katika maisha yetu. Kwa hiyo msalaba wa Kristo pia ni kielelezo cha hali ya juu. Msalaba huu wa Kristo ni kielelezo cha hali ya juu cha upendo wa Kristo, upendo wa Kristo uliojaa msamaha wa kimungu, upendo wa Kristo uliojaa msamaha wa kimungu. Tunaambiwa Kristo alikuwa ni kielelezo cha upendo wa kimungu mpaka kifo chake msalabani, mpaka kifo chake msalabani. Ndio maana Mtume Paulo anasema yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, yaani Yesu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 7. Huku kujinyenyekesha kuwa mwanadamu ni upendo wake, ndicho anachomaanisha Mtume Paulo anapoandikia Wafilipi, ni upendo wake. Sasa ni upendo huu ambao Kristo aliubeba mpaka msalabani. Huu upendo Kristo aliubeba mpaka pale msalabani, na hata pale msalabani upendo wake uliendelea kuwa na nguvu. Hata pale juu ya msalaba upendo wa Kristo uliendelea kuwa na nguvu alipomsamehe yule mhalifu aliyesulubiwa pamoja naye mpaka dakika ya mwisho. Ruhusu Mungu wa nguvu, ruhusu Mungu wa nguvu. Ni upendo huu unaojumlisha ushindi wa msalaba mtakatifu.
Pata wokovu. Nilipokuwa seminarini, kuna profesa fulani akati anafundisha teolojia alisema kwamba kwa mateso na kifo na ufufuko wa Kristo Mungu alimvunja kiuno shetani. Yaani shetani hana uwezo wa kumsogelea mtu na kumkamata, labda ujipeleke wewe mwenyewe. Hawezi. Akifanya hivi hamna kiuno, akifanya kazi hana nguvu, ila ukimfuata anakukamata vizuri, umejipeleka. Hapa profesa alikuwa na maana gani? Kwamba kwa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo milango ya mbingu ilifunguliwa. Wokovu uko wazi kwa watu wote, kwa sisi sote, kwa kifo cha Kristo msalabani. Lakini wokovu huo unahitaji juhudi zetu binafsi kuufikia. Lugha ya vijana anasema lazima ujiongeze, na sisi tunatakiwa tujiongeze katika imani, katika Ukristo wetu. Wokovu uko wazi, milango iko wazi. Tuone namna gani tunashiriki katika wokovu wa Kristo ulioletwa kwa njia ya msalaba. Msalaba ambao uliinuliwa na Kristo toka katika fikra potofu ya kuwatesa wale majangili na watu wengine, sasa imekuwa ni alama ya wokovu wa mwanadamu. Ndio maana tunajivunia kuwa na msalaba, ndio maana tunakesha na msalaba, ndio maana tunasali mbele ya msalaba. Lazima tujivunie. Kwa hiyo tuamini sote kuwa kwa sadaka hii Mungu, kwa sadaka hii ya Kristo msalabani, Mungu anatukuzwa na mwanadamu anapata kuokolewa. Kwa sadaka ya Kristo msalabani, Mungu anatukuzwa na mwanadamu anapata kuokolewa. Ndio maana ndugu zangu, msalaba ni chombo ambacho Mungu amekitumia kama kielelezo cha umungu wa Yesu na ukombozi wake. Yesu hata kama asingefundisha kitu chochote, tunaambiwa, au asingefanya miujiza yoyote, ingetosha tukio hilo la kusulubiwa msalabani kumtambulisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu na mkombozi wetu. Ingetosha kabisa, na mkombozi wetu, ingetosha. Katika msalaba tunauona ushindi wa Mungu dhidi ya shetani. Katika msalaba tunauona ushindi wa wema wa Mungu dhidi ya uovu wa shetani. Katika msalaba tunaiona imani yetu kwa ufupi, au imani yake kwa ujumla wake. Kwa ujumla wake. Msalaba unabaki kuwa ni ishara halisi ya upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Kwetu sisi binadamu. Kwa hiyo kimsingi imani yetu inajieleza katika ishara ya msalaba. Imani yetu inajieleza katika ishara ya msalaba kama ifuatavyo. Kwanza, inajionyesha katika ufupisho wa imani yetu katika Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Ishara ya msalaba inajionyesha katika ibada na sala zote, huanza na kuhitimishwa kwa ishara ya msalaba. Sala zote, kubariki chakula, Zote. Sasa unaweza kuona kwamba msalaba ni kitu kitakatifu. Kuanzia leo hii, jamani, tuishi na msalaba, tuupe hadhi yake. Kwa hiyo ishara ya msalaba ni ushuhuda wa ungamo letu la imani katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Msalaba wa Yesu ni lazima uwe na vielelezo vifuatavyo, nitavitaja. Huo msalaba ambao uko mbele yetu, ili uwe msalaba wa Yesu lazima uwe na vielelezo hivi ambavyo nitavitaja, na muwe mnaviangalia hapo kwenye msalaba. Cha kwanza, mashtaka yake ambao tunaona hapo juu kuna herufi zimeandikwa INRI, I N R I, ambayo kwa Kigiriki tunasema kwamba maneno haya ni Iesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Kigiriki, nitatafsiri Kiswahili. Yale na alama ziko pale juu ya msalaba. Maana yake Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Ukiona yale maneno pale yaliyoandikwa juu hapo, mjue kwamba maana yake ni hiyo. Alama nyingine ni taji la miiba kichwani, hilo mnaliona. Alama nyingine ni kovu la mkuki ubavuni, lipo. Alama nyingine ni misumari mikononi na miguuni, hiyo hapo. Hizo ndio alama za msalaba wa Kristo. Kwa wale ambao walikuwa wajui, wakiona hapo napata maswali mengi, basi leo nimewafunulia hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tuone namna gani ambavyo leo hii msalaba ambao tumetembelea katika parokia yetu tunaupa nafasi, tunauheshimu.